Bana mtazamaji wa Vido TV, bado tuko Mbezi Mwisho. Tumekuja hapa kupiga story na madereva wa bodaboda. Nadhani ni changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo. Nikuulize kitu kimoja wewe mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi. Ulishawahi kujiuliza ni kwa sababu gani bodaboda yoyote huwa asimami kwenye mataa, asimami kwenye zebra? Ndugu yangu hapa ana kisa kizito sana ambacho atatufahamisha hii leo. Kwa nini huwa bodaboda wengi sana huwa hawasimami kwenye zebra na kwenye mataa. Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza hivi jamaa kwa nini huwa anapita sana? Mzee, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh, mzima kabisa.
Da, mimi niko poa, sijui.
E bana, ni kitu gani ambacho wao kinasababisha nyinyi msisimame kwenye mataa na kwenye zebra?
Sasa kinachosababisha bwana sisi kero yetu kubwa ni mashirikishi.
Shirikishi.
Shirikishi ndo anasababisha mpaka sisi tusimame kwenye zebra na kwenye mataa, na ndo anasababisha sisi tunavunja sheria sisi bodaboda.
Kwa kumbe shirikishi ndio sababu ya nyinyi kuvunja sheria.
Hicho ndo chanzo kabisa 100%.
Ndio. Kwa hiyo hivi shirikishi wakikukamateni huwa ni kitu gani ambacho huwa wanataka kwenu?
Era. Wanataka pesa. Wanataka rushwa.
Kwa hiyo maana shirikishi kila pikipiki ambayo itasimama kwenye zebra na kwenye mataa wanazikamata?
Aya, wanakamata. Ukishasimama tu zebra na kwenye taa wanakamata. Na ndio maana yani 100% kwamba bodaboda hatuwezi kusimama kwenye taa wala kwenye zebra kwa sababu unaposimama kwenye zebra na ni sheria, kwa sababu lazima usimame zebra, si ndio? Kwamba watu wavuke afu ufanyeje? Uvuke na wewe uje upite. Lakini inashindikana kwa bodaboda kwa sababu unaposimama shirikisha anatoka na huko, sawa, anakuja anatoa funguo. Akishatoa funguo anakuja anakupeleka pembeni. Mwisho siku anataka nini? Anataka rushwa. Anataka hela. Je, wewe kesho utaweza kusimama? Kwamba huwezi kufanyaje? Huwezi kusimama.
Kusimama na shirikishi hana gwanda.
Na shirikishi hana gwanda kwamba kumtambua huyu, anajua raia kama raia wengine.
Wewe unajua raia tu kama raia.
Kwa hiyo unaposimama tu anakuja anafanya anatoa funguo. Ndio maana kesho yake wewe ufanyeje? Huwezi kusimama. Unakuja ufanyeje? Unavunja sheria. Hata taa nyekundu imeonyesha nyekundu kwamba inabidi ufanyeje? Usimame. Unaangalia kushoto na kulia, boda boda, hakuna gari, unavuka hivyo hivyo nzima nzima. Na ndio maana tunapata ajali, tunagongwa kwa ajili ya shirikishi, tunaogopa kutoa hela mfukoni. Unaposimama akija akitoa funguo anataka shilingi 10,000 15,000. Je, utakuwa unamfanyia kazi yeye? Jibu hakuna. Na ndio maana kesho yake wewe huwezi kusimama. Wewe angalia bodaboda wengi 90%. Bodaboda wengi sana wasimami kwenye mataa wala kwenye zebra. Anaangalia tu kushoto na kulia. Hakuna gari, anafanyaje? Anavuka. Na ndio maana bodaboda tunapata sana ajali kwenye mataa na kwenye zebra tunagonga sana kutokana na shirikishi.
Ndio hivi kwa mfano ukikamatwa siku moja na shirikishi, ukampa labda hiyo pesa ambayo anahitaji yeye, ukaenda katika zebra nyingine wanaua na kukamata, hawajui kama ulikamatwa.
Kamata tena kwa sababu hakupi kitu chochote au baba kama stika yote kwamba nishamkamata.
Anakwambia jiongeze, anakwambia jiongeze.
Hakuna kwa kitu. Kwa hiyo unakuja ukitoka unaweza kukamatwa hapa Mbezi, umeenda labda Kimara umekamatwa tena unatoa tena hela. Umeenda tena labda Stopover umekamatwa unatoa tena hela, hivyo hivyo.
Kwa hiyo nikuulize labda swali moja tu, kati ya shirikishi na wale askari ambao wanaitwa Tigo, ni wapi ambao hatari sana kwenu nyinyi?
Kwa sisi hatari sana ni shirikishi kwa sababu hatambuliki. Hatambuliki, hatumjui. Kavaa kiraia kama sisi. Huwezi kumjua.
Bora askari.
Ni bora askari unamuona. Na unajua kabisa kama watoa hela unajua kabisa anaingia serikalini, lakini sio shirikishi.
Okay, sasa unawaambia nini viongozi wa serikali? Unamwambia nini pia mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais ambaye sasa hivi ndo anatuongoza yeye? Unataka neno gani liwamfikie rais wetu?
Atafute tu, yani tuseme atafute, yani tusemeje sijui, yani tuseme. Yani atafute kitu ambacho cha kufanya kwamba sisi kama kukamatwa labda kama ndana maaskari, kama ni trafiki, lakini yeye sio kama yeye kama shirikishi hapana.
Je, ngoja nikusaidie. Unasema kwamba atafute swala la kutetea sisi bodaboda. Yani kitu ambacho nachomshauri Rais Samia Suluhu, bi mkubwa, mama yetu mpendwa, tunamkubali sana, kwamba hawashirikishi hawatafutie kazi nyingine, sio kukamata pikipiki. Kwa sababu wale Tigo wameenda kusoma kwa sababu kukamata pikipiki. Je, huyu shirikishi kasomea wapi mpaka akamate pikipiki? Basi kama akiwa lile jeshi la Tigo kwamba dogo waongeze nini, basi wale shirikishi wapewe sare, basi wavae tuwatambue kama hawa nao maadui zetu. Kwa sababu kuna shirikishi mmoja nimepanga naye nyumbani pale juzi, anamwambia mke wake, andaa kabisa hapo, pika nini, nakuja na mboga, au sio? Yani apike, anakuja na hela mboga. Yani ile hela mboga sasa anakuja kuandaa kwa bodaboda. Sasa hivyo vitu hatupendi. Kuna bodaboda wengine wakorofi mzee, na wanapigwa shirikishi, kupigwa tu wanapigwa.
Na vinatuumiza sana bro, vinatuumiza sana sana yani.
Sasa hili swala mama anatakiwa liangalie tena, liangalie sana.
Kwanza mimi.